Yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kufuatia gari la kuzoa taka kutofika katika mtaa wa Mbezi Juu jijini Dar es Salaam kwa takriban miezi 6 sasa, wakazi wa mtaa huo wametupa takataka kwenye nyumba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bi Rehema Muya. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema kitendo hicho cha wananchi kutupa takataka kwenye nyumba yake kimetokana na uelewa mdogo wa kutambua kwamba kwa sasa masuala ya kuzoa taka yapo chini ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Swala la takataka, kusema ukweli, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Rehema Muya, baada ya kupata uongozo wa mwenyekiti, baada ya kumchagua, akaitisha wananchi wote, akatuambia jamani, kwa kweli sasa hivi wananchi tuchangie taka tupate magari. Na kweli zoezi hili kweli linaendelea vizuri. Wenye vitu vya mashina tunahamasisha watu wetu, wananchi wetu ambao tunaowaongoza, kila mtu anaweka takataka kwenye mfuko, alafu gari linapokuja basi tunaambia jamani, gari liko sehemu fulani, basi watu wanapeleka taka.
Takataka wamekuja kutupa nyumbani kwangu baada ya shughuli hii kurudi kwa mkurugenzi. Shughuli tulikuwa anaendesha mtendaji wa mtaa, lakini baadaye mkurugenzi akasema shughuli irudi kwao kule manispaa. Kwa hiyo mkurugenzi ndiye anayeshughulika na shughuli ya kuzoa takataka. Kwa hiyo toka ametamka hivyo, huku kwangu gari halijafika. Kwa hiyo wananchi wakaamua kubeba takataka wakaja kuzitupa kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti ndio anasababisha tukae na uchafu tupate magonjwa.